Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwaonyesha waandishi wa habari ramani iliyoainishwa mara moja inayoonyesha eneo la ardhi adimu ya nchi yake na madini muhimu katika sehemu hiyo.
Ну, ціни цьому реально немає.
Amana hizi zina thamani ya kiasi kikubwa cha pesa, ndiyo maana tunahitaji kuzilinda. Kwa hivyo, ikiwa tunazungumza juu ya makubaliano, ndivyo Wamarekani wanataka, basi wacha tufanye makubaliano.
Rais wa Marekani Donald Trump akielezea yuko tayari kwa mazungumzo.
So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them with their rare earth and other things.
Kwa hivyo tunatazamia kufanya makubaliano na Ukraine ambapo watapata kile tutakachowapa kwa ardhi adimu na vitu vingine.
Mshauri wa usalama wa taifa wa Trump Mike Waltz siku ya Jumapili aliunga mkono nia ya rais ya kurejesha msaada wa Marekani kwa Ukraine kupitia maliasili za nchi hiyo. Madini adimu ya ardhini yametajwa kuwa muhimu katika utengenezaji wa injini za umeme na vifaa vya kielektroniki vya matumizi. Rais Zelensky anasema chini ya asilimia 20 ya rasilimali za Ukraine ziko chini ya uvamizi wa Russia. Hata hivyo, ameutaja mkoa wa Ukraine wa Dnipro kuwa tajiri sana na kuonya kwamba ikiwa Russia itadhibiti hazina hizo za madini, huenda ikawapa maadui wa Marekani kama vile Iran au Korea Kaskazini. Zelensky anasema Russia inafahamu eneo la rasilimali muhimu kutokana na uchunguzi wa kijiolojia wa enzi ya Sovieti. Zelensky aidha, hata hivyo, ameongeza kuwa amejadiliana na Trump wazo la kuwa na bomba la gesi asilia ya Marekani katika maeneo ya hifadhi ya chini ya ardhi ya Ukraine. Wakati huo huo, wabunge wa Ujerumani mwaka jana waliidhinisha hazina maalum ya takriban dola bilioni 107 ili kuimarisha jeshi la nchi hiyo katika kukabiliana na vita vya Russia dhidi ya Ukraine. Jeshi la Ujerumani kwa sasa lina takriban wanajeshi 179,000 kulingana na shirika la AP. Nchi hiyo inalenga kufikia 203,000 ifikapo mwaka 2031.
The situation in Europe.
Hali ya Ulaya imebadilika kwa sababu ya vita vya Ukraine, ambapo maeneo yote yamebadilika na tunahitaji kujiandaa kwa vita katika siku zijazo. Tunahitaji kujaza akiba yetu.
Viongozi wa dunia watakutana wiki hii katika mkutano wa usalama wa Munich nchini Ujerumani kujadili miongoni mwa masuala mengine uungwaji mkono kwa Ukraine. Mazungumzo hayo yanaanza Februari 14 hadi 16. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.